Kongole kwa wanafunzi wote waliofanya vyema zaidi. Tuende kwenye masuala ya siasa ambapo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa amemtetea Rais William Ruto kuhusu mkwaruzano na idara ya mahakama kuhusiana na matatizo ama matozo ya nyumba na kusitishwa kwa uzinduzi wa mfumo mpya wa utoaji huduma za afya. Naye mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai anapendekeza kuwa na ratiba ya kutoa maamuzi ya kesi zinazohusiana na sera za serikali ili kuzuia kucheleweshwa kwa huduma kwa wananchi.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa amesema utawala wa serikali ya Kenya Kwanza utazingatia maagizo yanayotolewa na mahakama, huku akitetea maoni ya Rais William Ruto kuhusu maafisa wa idara ya mahakama wanaodaiwa kuwa wafisadi. Mbunge huyo wa Kikuyu ambaye alizungumza katika hospitali ya Lusegeti, kaunti ya Kiambu, hata hivyo aliwakashifu maafisa wa fisadi katika idara ya mahakama akisema walikuwa na lengo la kuhujumu mipango ya serikali.
Wale ambao wanahujumu hii program ya Universal Health Coverage ni wale makatel ambao wamekuwa wakinufaika na wizi kwa NHIF, na ndio hawataki mabadiliko kwa NHIF ili waendelee kupora mali ya umma. Lakini tunataka tuulize mahakama sababu wanatumia mambo ya hongo kwenda kuhongana ili wapate oda za kusitisha miradi ambayo inakuja kusaidia mamilioni ya wananchi.
Wakati huo huo, alipuuzilia mbali wito wa viongozi wa muungano wa Azimio wa kurejelea maandamano.
Najua kumekuwa na porojo mingi, karo itaongezwa sababu capitation haiendi kwa shule. Sasa hata sio kukanusha, ni kusema sababu fedha zishaenda, hamna wasiwasi ya kuwa karo zitaenda juu sababu capitation ya mashule haijaenda.
Kwingineko, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai sasa anataka muda kuwekwa wa kuamuliwa kwa kesi mahakamani kuhusu sera za serikali ili kupunguza ucheleweshaji wa utoaji huduma kama inavyofanyika katika kesi kuhusu uchaguzi wa urais. Mbai anapendekeza kuwasilisha mswada bungeni kuweka muda wa siku 14 wa kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi zozote zinazohusu sera za serikali ya kitaifa na kaunti.
The bill will also have a proposal for a special court for these government policies touching on Mwananchi, touching the service of Mwananchi on serious issues. Look at the Finance Act 2023-2024. It's now in court. Implementing it is a challenge.
Giverson Maina, Kurunzi Mashinani.